Wewe unataka mimi niongee nini?
Wewe ulijua ulivyojua juzi hii siku haitakuja.
ALLY Kamwe, hongera kwa alama tatu, lakini Moses Mpunga, pole sana kwa kuziacha alama tatu kwa Yanga Sports Club.
Sasa wana pole bwana.
Kwanza kwenye pole, pole sana Moses Mpunga.
Nadhani angeanza yeye mwenye hongera.
Hapo siheme sana, ni mpira tu kaka.
Yeye ndo angeanza mwenye hongera.
Bwana, huyu ndio kawaponza wenzie. Huyu Moses Mpunga.
Kawaponzaje?
Asio Mpunga huu wa Mbeya wa wapi? Huyu ndio kawaponza wenzie. Sisi tuko zetu safarini.
Mkaogopa.
Timu iliyomfunga Mwarabu nyumbani kwake inaombewa dua Singida na Dodoma Jiji eti iende haijaguswa. Nilikuwa nimekaa kwenye basi na Mayele. Wallahi nakwambia hii sio story ya uongo, wallahi wa billahi. Mayele amerudia clip yako zaidi ya mara 8.
Kumbe mlisheki.
Akaniambia huyu nani huyu? Nikamwambia bwana huyu ni afisa habari wa Dodoma Jiji. Anasema anashukuru Mungu tunaenda Singida hatujaguswa. Akaniambia baada ya dakika 90 utamtafuta umuulize aliyeguswa nani? Sasa tuulizeni hapa.
Hilo swali sasa umemuuliza.
Bwana, bwana nani kaguswa?
Kwenye mpira kuna kitu kinaitwa bahati pia.
Acha uchambuzi wewe, jibu swali, nani kaguswa?
Kwenye mpira kuna kitu kinaitwa nini? Bahati. Lakini game ilikuwa ya kwetu kabisa.
Ni kweli mlikuwa nyumbani, kwa hiyo ilikuwa nani game? Sisi tumetoka Dar es Salaam.
Umeshanielewa vizuri.
Subiri kwanza ndugu yangu.
Kwa hiyo mpira una matokeo matatu.
Subiri kwanza.
Lakini pia kwenye matokeo matatu unaweza ukawa umejiandaa kwenye kila kitu. Mwisho wa siku Mwenyezi Mungu naye anakuwa na kudra zake.
Mungu tena kaka.
Kwa hawa wamepata kudra za Mwenyezi Mungu, leo kaamua fungu, lile fungu liwe la Yanga.
Kudra. Fungu tena.
Next time litakuwa la kwetu. Sisi ni watu wa kushukuru. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa matokeo haya. Yeye ndo sio Yanga. Yanga hawajaamua matokeo ya leo. Mwenyezi Mungu ndiye ameamua matokeo ya leo. Kwa hiyo tunashukuru, tunawapongeza, mmepata alama tatu kutoka Dodoma, lakini kikubwa ni kwamba shehe, si uliongea?
Baada ya maelezo yako mazuri sana. Subiri basi kwanza kaka. Subiri kwa mimi nikukaribisha. Nashangaa umeanza kuchambua. Nilikupa nafasi ya kujibu swali dogo tu. Baada ya dakika 90 za leo, nani kaguswa?
Nimesema kwenye mpira kuna bahati shehe.
Jibu swali, acha uchambuzi. Nani kaguswa shekhe?
Mmebahatisha. Mmebahatisha.
Tumebahatisha kuwagusa.
Hamjatugusa, hamjatugusa.
Tumefanyaje?
Ila kudra za Mwenyezi Mungu zimewashukia.
Zimewasababisha mkaguswa, tukawagusa.
Kudra za Mwenyezi Mungu zimewashukia.
Sawa, kudra zimeshuka tukawagusa.
Hamjatugusa. Mmetufunga.
Huyu bwana kawaponza wenzie huyu. Dodoma Jiji. Hinga shtuka, Dodoma Jiji wanaomba dua wakutane na Yanga haijaguswa. Sisi tumekaa tunatafuta rekodi ya Arsenal kaka ya kucheza.
Bahati shehe, kwenye mpira pia kuna, kwenye mpira pia kuna. Lakini mlishtuka, ndio maana ukaona he, ngoja nikae na Mayele ili mpange.
Hatukushtuka. Sisi tulichokuwa tunakiandaa kwenu nyinyi angalau goli moja na mpira wa kawaida. Unajua hata maamuzi ya kuvaa hizi jezi za leo hizi. Unajua subiri kwanza. Subiri kwanza kaka.
Tumekosa zaidi ya magoli matatu. Unajua mlikuwa mnakufa 3-2 leo.
Umeona hizi jezi za leo? Umeona hizi jezi za leo bwana Moses Mpunga?
Naam.
Umeona hizi jezi za leo?
Naam.
Huwa hazitumiki mpaka tunapokuwa na shughuli maalum. Kwa hiyo wewe sasa baada ya maneno yako, baada ya mdomo wa bwana,
Aha.
Mkaenda kuzitafuta jezi nyeusi.
tafuta jezi made in Tunis, pira popcorn. Hizi jezi zikivaliwa tu ujue tayari ni khairil maghdubi wala dhalin shaka. Tayari watu wameisha kaka.
Na hali watu wanauliza kwa nini jezi nyeusi imekuwa ni mfululizo.
Kwa ajili ya watu wenye mdomo kama hawa. Yaani sasa hivi timu yoyote tutakuwa tunafanya ile interview. Mechi na Mbeya City kaka.
Bahati.
Tukisikia fyoko tuna change.
Tunarudi kwenye bahati.
Kutoka kwenye kijani na kwenye nyeusi.
Mmecheza mpira wa kawaida sana.
Ni kweli tumecheza mpira wa kawaida. Ni kweli kaka, huu mpira wa kawaida ndio maana
Kawaida sana. Tumekosa magoli matatu. Ndio maana nikasema hivi, kwenye mpira pia kuna kudra za Mwenyezi Mungu. Inawezekana kuna kitu kingetokea, watu inawezekana wangepoteza ajira upande wenu. Mungu akasema a watu hawa lazima wapate riziki, wana familia, watu wanawategemea na nini. Hebu Mungu watu
Ujue tayari ni khairil maghdubi wala dhalin shaka. Tayari watu wameisha kaka.
Na hali watu wanauliza kwa nini jezi nyeusi imekuwa ni mfululizo.
Kwa ajili ya watu wenye mdomo kama hawa. Yaani sasa hivi timu yoyote tutakuwa tunafanya ile interview. Mechi na Mbeya City kaka.
bahati.
Tukisikia fyoko tuna change.
Tunarudi kwenye bahati.
Kutoka kwenye kijani na kwenye nyeusi.
Mmecheza mpira wa kawaida sana.
Ni kweli tumecheza mpira wa kawaida. Ni kweli kaka, huu mpira wa kawaida ndio maana
Kawaida sana. Tumekosa magoli matatu. Ndio maana nikasema hivi, kwenye mpira pia kuna kudra za Mwenyezi Mungu. Inawezekana kuna kitu kingetokea, watu inawezekana wangepoteza ajira upande wenu. Mungu akasema a watu hawa lazima wapate riziki, wana familia, watu wanawategemea na nini. Hebu Mungu atuwapatie hizi alama tatu ili waende. Kwa hiyo mmepata kudra za Mwenyezi Mungu. Ila wakati mwingine itakuwa zamu yetu inshallah, naamini.
Kupata kudra.
Asanteni jamani.
Njoo njoo bwana.
Moses, usikimbie bwana. Njoo bwana. Vipi? Ali amekimbia?
Sisi haya tuliyajua. Haya tuliyajua.
Mapema kabisa.
Yaani kabisa tuliyafahamu kwamba huyu baada ya kuzungumza vile alivyozungumza juzi akatamba. Mimi nikaa najisemea huyu anafikiri siku haitafika.
Yaani hii siku ya Yanga kutana na Dodoma Jiji anajua haitafika. Sasa msiende kuwachanganya Watanzania. Ile limoji wewe kata ile clip yake.
Pale aliposema
Alafu aliposema kwamba tunaomba Mungu tucheze na Yanga wakiwa hawajaguswa, na mshukuru Mwenyezi Mungu Yanga wamekuja kwetu wakiwa hawajaguswa.
walimuomba sana Mungu.
Uunganishe na aya zake za leo. Maana leo ameanza kuwa mhubiri hapa walimfuatilia. Kudra za Mwenyezi Mungu, sijui mchezo umekuaje, sijui mchezo umekuaje, uunganishe hii. Na hii iwe fundisho kwa maafisa habari wote. Ukicheza na Yanga subiri kwa dakika 90 ziishe. Sio dakika 90 bado unaanza tantalila. Hii timu imeshindikana. Hii timu imeshindikana.
Yanga
Hii timu haifungiki. Hii timu tuliomba tupate combine ya timu zote 15 tucheze nazo ili tufupishe muda wa kwenda kwenye ubingwa. Tuliomba hilo jambo, bodi ya ligi mpaka sasa hajatujibu. Sasa tukamsikia huyu bwana ambaye yeye yupo sakaratul maut huku chini huku, roho mkononi huku Dodoma Jiji huku roho mkononi, naye ameanza kwenda kwenye vyombo vya habari, ameanza kutamba. Nikasema he, huyu sasa huyu ndo kawaponza wenyewe wenzake huyu. Na ndio Mayele alikuwa na mpango wa hat-trick leo nyingine. Bahati mbaya Mungu amwashikia wamepata mbili.
mawili.
Lakini zilikuwa tatu aliandaa kwa hawa.
ALLY Kamwe, tuambie mechi 11 alama 29. Hii inamaanisha nini kwenu na inaleta ishara gani kwa Yanga?
Hii inamaanisha kwamba tulipoishia ndipo tulipoanzia. Hii Young Africans vile ambavyo ilimaliza msimu tukaenda kuboresha kikosi chetu na sasa tumekuja kuendelea na moto ule ule. Ukifuatilia vizuri vizuri kama mtu wa mpira, sisi ni wabaya mno tukiwa ugenini. Wabaya mno. Yaani wabaya mno tukiwa away. Ni wabaya mno. Kwa sasa wakati wenzetu wanapiga ramli jinsi ya kupata pointi za ugenini, sisi huwa tunazichuma taratibu taratibu tunatia kwenye kapu. Msimu huu tunatishwa kidogo na spidi ya Azam. Unajua Azam ndo timu ya kwanza, nyie waandishi ya mwandiki, ndo timu ya kwanza kwenye historia ya mpira wa nchi hii ilipata penalti 3 mfululizo.
Nyie vipi?
Vipi hiyo vipi? Wewe unatuwekeaje mabati mabovu juu huko? Nashangaa tunaingia ndani moja kwa moja. Popo, hebu mwambie huyu.
Wewe unachelewa wapi? Sasa hivi habari ya mjini Johnson Traders. Hawa ni mabingwa wa uuzaji vifaa bora kabisa vya ujenzi kama vile mbao, mabati, nondo, misumari, gypsum board na kadhalika. Wenyewe wanapatikana Buguruni Chama, Dar es Salaam. Pia wanampa mteja nafasi ya kuwekeza kidogo kidogo ndani ya miezi 3. Ukimaliza malipo yako wanakupa ofa ya usafiri bure ya kubebea mzigo wako ndani ya Dar es Salaam na nje ya Dar es Salaam.
Jamani, jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au subscribe YouTube Mpenja TV. Safi sana.
Tunazungumza michezo.
Oh, in! Wow.